Okay, niko na baadhi ya nukuu hapa kutoka kwa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa anazungumzia juu ya uongozi. Yeah, na ya kwanza kabisa tunaanza nayo sasa.
Ndio.
Anasema tunataka kuona vijana jeuri katika Taifa hili na wenye kujiamini na wasio na woga, akina ndio bwana ama akina ndio bwana mkubwa. Tunataka kuona vijana wenye ujasiri wa kuhoji na kupiga vita mifumo ya kidhalimu isiyoshabihiana na matakwa na matarajio ya jamii ya Kitanzania.
Okay.
Tunataka kuona vijana waasi mifumo kandamizi, ubwana na ufisadi katika Taifa.
Okay.
Mm.
Kubwa zaidi hapa alikuwa anazungumzia vijana ambao wako mstari wa mbele kupigania Taifa, maslahi mazima ya Taifa,
Ndio.
Mm.
sio wale vijana waoga ambao hawajiamini na wao watakachoambiwa na wakubwa zao ni
Ndio.
Ndio mkuu.
ndio bwana mkubwa.
Mm.
Sasa hapo walikuwa wanazungumzia nani? Machawa. Sasa hivi tunasema machawa.
Sasa hivi tunaita machawa.
Machawa walikuwa wanazungumzia wale vijana ambao jambo lolote ile wanaitika.
Ndio.
Hivi unadhani mwalimu angekuwepo machawa wangekuwepo?
Sasa hivi aisee, ingetungwa hata sheria ya machawa.
Hawa machawa tunaitwa machawa. Maana ndio jina hata wao tunasikia wanajiita michawa wa mama, si chawa wa nani, ni si chawa wa nani.
Kwa maana hiyo kama kwa mfano mama anakosea,
Ndio.
Mm.
inamaanisha hawataweza kumwambia ukweli
Hawezi.
Uwezo ukapata na
kwa sababu wao ni machawa wa mama.
Kutokana na nukuu ya Mwalimu Nyerere, si ndio?
Ndio.
Kutokana na nukuu ya Mwalimu Nyerere, manake hata hawa machawa walioko sasa hivi mwalimu alishawaona toka kitambo, muda mrefu sana,
muda mrefu sana.
Ndio.
kwamba kuna miaka inayokuja kutakuwa kuna watu vijana wa ndio mzee, kila jambo lote ndio mzee. Wao ni wazee wa kupakapaka rangi hata sehemu ambayo haihitaji kupakwa rangi. Na ndio haya matukio ambayo tunayaona kulingana.
Mm.
Hebu rudia kidogo hiyo nukuu mzee wangu.
Okay, tunataka kuona vijana jeuri katika Taifa hili na wenye kujiamini na sio waoga akina ndio bwana mkubwa.
Ndio. Ndio.
Mm.
Okay.
Sasa ukija kuangalia hapo, unajua kuna kitu kimoja ambacho kimsingi kimezalishwa. Yaani ukianzia hapa kwenye utii sana, wanasema ukitii sana kupitiliza inazaa uoga.
Ndio.
Sasa huo uoga ndo unaenda
Kabisa.
Unazaa unafiki wa kujipendekeza.
kuzaa ehe.
Na hii ni nukuu nyingine ambayo ipo hapa.
Aha, sasa ukija huko maanake unakuja kuangalia ndo pale ambapo ndio mzee. Kwa hiyo kama mtu ameingia kwenye uchawa, kiongozi akikosea hawezi kupata hiyo nguvu ya kumkosoa, atabakia kwamba ndio mzee, ndio mkuu, ndio kiongozi.
Ni ngumu. Ni ngumu.
Hayo ndio mambo ambayo tunaona mpaka sasa hivi, lakini kumbuka yamezungumzwa muda mrefu sana, miaka ya nyuma, kabla ya miaka ya 99 ambapo umauti ulikuwa umemchukua. Kwa hiyo kimsingi kuna vitu ambavyo alivizungumza muda mrefu na alikuwa na maono makubwa ambayo sasa hivi ukija kuangalia bado
Yeah.
Vinaishi.
yanaishi.
Sawa, nyingine anasema makosa yetu mengine hutokana na woga. Woga wa kujizuia kumlaumu mkubwa japo tunajua kakosea, au woga wa kumtetea mdogo anayelaumiwa na mkubwa japo tunajua hana kosa.
Mhm. Ndio.
Makosa yetu mengine hutokana na woga. Woga kujizuia kumlaumu mkubwa japo tunajua kakosea, au woga wa kumtetea mdogo anayelaumiwa na mkubwa japo tunajua hana kosa. Leo nilikuwa namsikiliza kiongozi wa mbio za Mwenge ambao umetamatika rasmi mwaka huu 2024.
Ndio. Bwana Mzava.
Amezungumza katika mapendekezo pale mwishoni kwamba anatamani Mwenge wa 2025 walau ulenge tu katika kuzindua miradi ambayo inazalishwa moja kwa moja na halmashauri na sio ile miradi ambayo inapokea pesa kutoka kwa rais.
Ndio. Inatoka kutoka serikali kuu.
Kwa nini amesema hivyo? Ni kwa sababu amesema mwishoni kwamba ikienda hivyo watu watakimbizana, viongozi watakimbizana sana, kwa sababu halmashauri zimekosa ile nafasi ama uwezo wa kujiendesha wenyewe na kutatua ama kuanzisha miradi mbalimbali katika ngazi zao kwa kutokana na mapato na fedha zao.
Okay.
Sasa kwa nini nimesema hivi?
Ndio, ndio.
Hii ni kutokana na kauli ambayo nimeileta hapa kwamba makosa yetu mengine hutokana na woga.
Yaani hiyo nukuu ya.
Sisi tunakosa lakini tunashindwa kusema kwamba tunakosea wapi.
Oh yeah.
Mm.
Lakini kiongozi leo wa mbio za Mwenge amesema dhahiri kwamba sisi tunafanya miradi mingi, tunazindua miradi mingi sana, imezinduliwa miradi zaidi ya 1595, lakini michache sana ndio ambayo imeanzishwa na halmashauri.
Okay.
Mm.
Sasa kama miradi michache imeanzishwa na halmashauri, mingi imetoka kwenye fedha za mfuko wa serikali. Hapa ndo mwanzo wa sisi kuanza kuingia madeni, ndio mwanzo wa sisi kuwa na fedha nyingi ambazo zinapelekwa sehemu nyingine, kwa sababu kuna fedha ambazo zingepelekwa sehemu nyingine zenye umuhimu zaidi, lakini halmashauri zimeshindwa kuendeleza miradi yao kwa kutumia pesa zao za mapato ya ndani, na tutasababisha makosa ambayo sasa yanaanza kutulaumu Tanzania madeni, Tanzania msaada, Tanzania na vitu kama hivi.
Okay.
Mimi ndo nimeelewa hivyo, kwa sababu tunatengeneza makosa kutokana na woga wa kuambiana ukweli.
Na kabisa. Na kama we ni chawa wa mtu, unaweza kumwambia ukweli wakati unajua ukitoka pale lazima ukachukue kitu baadaye.
Hiyo ni ngumu sana.
Yaani hata kama unaona kuna jambo linaharibika, ila wewe kwa sababu unanufaika, na unajua wale machawa wana nguvu sana hata kwenye jamii. Si unaelewa?
Yeah.
Ambapo wao ndio walikuwa na nafasi kubwa sana ya kubadilisha labda pia mitazamo na mambo mengine mengi tu ambayo yanaweza kumfikia kiongozi. Unakumbuka ile ngoma ya Izo Business? Inaitwa Mwambie Mshua, inaitwa?
Naongea na Rizwan.
Of course.
Oh yeah, ongea na
Ongea na Rizwan.
We Rizwan.
Rizwan. Sasa kulikuwa kuna mambo mengi ambayo yanaendelea mtaani, si ndio? Washikaji kibao walikuwa wanamfuata Rizwan kwamba wewe akamwambie mzee wako, si ndio?
Ndio. Mshua.
Si ndio? Na sasa vipi kama hawa machawa wangekuwa wanachukua yale maoni ya wananchi, si anamfikia kiongozi, si ndio? Alafu wakawa wanayapeleka moja kwa moja kwa kiongozi, yani ila sio kupakapaka rangi tena. Nadhani kuna sehemu tungekuwa kwa upande wa nchi zetu za Afrika na Tanzania pia kwa ujumla, kwa sababu hawa machawa wao wana nafasi ya kuonana na wale viongozi, na ndio maana nimetolea mfano wa Rizwan, ile ngoma yake na Izo Business ilikuwa tu ni ngoma ambayo, na ilikuwa ni kweli washikaji walikuwa wanamwambia Rizwan kwamba bana, kamwambie mzee mbona mambo mtaani yamekaza, si ndio?
Yes. And
Lakini baadaye ikaja ikafanyika project ya ngoma which was true story, yani ilikuwa ni story kabisa ambayo washikaji wa Rizwan wakikutana na Rizwan walikuwa wanamwambia kwa sababu anajua yeye anaweza kumfikia baba yake. Na siku moja nilikuwa namsikia Rizwan alikuwa anaongea, anasema kwamba of course yote ambayo alikuwa anaambiwa kuhusiana na mzee wake kati ni rais alikuwa anampelekea. Sasa yapo ambayo serikali inaweza ikaifanyia kazi, si ndio? Kupitia baba yake sasa, kwa sababu maneno yametoka mtaani. Kwa hiyo hata hao machawa hawa ambao ndio ambao kila kitu wanapaka rangi hata kama jambo sio poa, wangekuwa wanawaambia viongozi ukweli, nadhani tusingekuwa tunaona malalamiko mengi sana kutoka upande wa jamii.
Ni woga tu.
Kwa sasa, kwa sababu kuna uoga na kuna jambo la pili ambao kuna maslahi.
Yaani mtu anachokiaminia kwamba mimi nimpake rangi kiongozi wangu, nikipata chochote kitu basi maisha mengine yanakuwa yanaendelea, ila anaamini akimkosea, yani kumkosea kwenye kweli, anahisi kwamba hapa naweza nikamkosea kiongozi wangu nikajikuta nimekosa kura yangu.
Nitapata kitu fulani.
Kwa hiyo kinachopelekea hii ni swala la hawa watu wanaamini kabisa wakimwambia ukweli kiongozi yoyote, ambapo tunafahamu viongozi wengi duniani hawapendi kuambiwa ukweli. Sasa ukimwambia ukweli ambao utaenda kutatua changamoto fulani, hawa machawa ambao wana ukaribu zaidi na baadhi ya viongozi wanaona kabisa hapa naweza nikakosa kura yangu nikajikuta sasa narudi kwenye hali ya kawaida.
Yeah.
Kwa hiyo uoga wa kutopata chochote kitu ndo unaopelekea sasa waendelee kuwapaka matope, kuwapaka rangi viongozi, hata kama amekosea anakwambia hapa bana kiongozi.
Ndio.
Ya mwisho.
Na yeah, tucheke na nukuu ya tatu, si ndio?
Hii ya nne maana tushaitoa ya utii.
Okay, sawa.
Anasema amini nawaambieni enyi Waswahili wachache mnaotawala, mnaamini kwenye mtawaongoza Watanzania kwa lazima wakati wamepoteza matumaini, na mtegemee watakaa kwa amani na utulivu. Amani ni zao la matumaini. Pindi matumaini yanapotoweka kutakuwa na vurugu katika jamii. Nitashangaa kama hawa Watanzania watakataa kuasi. Kwa nini wasiasi? Wananchi wanapopoteza matumaini unajenga volkano. Volkano hii italipuka siku moja. Labda kama watu hawa ni wajinga, Watanzania watakuwa ni wajinga na mataira kama watakubali kuendelea kukandamizwa na watu wachache katika nchi yao wenyewe. Amini nawaambieni enyi Waswahili wachache mnaotawala, mnaamini kweli mtawaongoza Watanzania kwa lazima wakati wamepoteza matumaini, na mtegemee watakaa kwa amani na utulivu? Hilo ni swali akawauliza viongozi.
Okay.
Amani ni zao la matumaini, akasema. Pindi matumaini yanapotoweka kutakuwa na vurugu katika jamii. Nitashangaa kama hawa Watanzania
Ndio.
Ndio.
watakataa kuasi. Atashangaa sana. Lakini kwa nini waasi?
Pindi wanapokuwa wamepoteza matumaini sasa, si ndio?
Anawauliza. Anawauliza sasa kwa nini wasiasi? Kwa sababu yeye atashangaa, si ndio? Anasema wananchi wanapopoteza matumaini unajenga volkano.
Okay.
Volkano hii italipuka siku moja. Labda kama watu hawa ni wajinga, Watanzania watakuwa ni wajinga na mataira kama watakubali kuendelea kukandamizwa na watu wachache katika nchi yao wenyewe. Mwisho wa kunukuu.
Oh yeah.
Bonge moja ya nukuu yani.
Tusikae kimya katika kile ambacho tunaona kuna vuja.
Ndio.
Kwamba tunaweza tukawa tunatengeneza volcano ambayo muda wowote inaweza ikaja kulipuka, na ukiangalia ni vitu ambavyo vinaishi, sababu tunaangalia hali zilizopo kwa hali ambayo inaendelea Tanzania.
Yeah. Mimi na swali hapo. Kutokana na nukuu lakini, si ndio?
Hapa tunazungumzia nukuu.
Nauliza swali kutokana na nukuu ya Mwalimu Nyerere. Vipi kwa wale ambao wanajitokeza kuongea?
Sasa ukijitokeza inategemeana umeongea kwa namna gani, ambapo kimsingi ukiangalia sisi hatupendi. Yani
Mimi sina criticize.
sasa sikiliza, ukweli ambao ni mchungu, sisi Tanzania hatupendi, hatutaki kuambiwa ukweli.
Hatutaki.
Yani tunataka
Kwa nini Tanzania tu?
ni Tanzania, tunazungumzia Tanzania hii, tunaijadili kauli ya Rais hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Okay.
Kwa hiyo hatutaki kugusa nchi yoyote nyingine, tunaangalia hapa.
Okay.
Sisi kama Tanzania hatupendi kuambiwa ukweli. Yaani kiongozi umekosea, mimi nikikwambia umekosea, kiongozi atakuchukia, atakuwekea baadhi ya vizingiti ambavyo vitakuwa ni kikwazo kwako kesho. Kwa hiyo kimsingi ukiangalia vitu ambavyo alishavizungumza miaka iliyopita, pengine miaka 20 na iliyopita, mpaka sasa hivi vinaishi ni kama anaviongea hali ambayo iko sasa
Oh yeah.
Ipo sasa hivi.
hivi, wakati ni vitu ambavyo alizungumza muda mrefu sana. Kwa hiyo tunabaki pale pale kwamba
Sawa. Sasa ndio maana nimerudi kwenye hali sasa. Kwa mfano, mtu anaamua ku criticize sasa, si ndio?
ndio.
Na haijalishi yuko upande gani. Vipi hali ikoje kwa sisi yani? Kutokana na nukuu. Tukikaa kimya,
Ndio.
Tutaonekana ni mataira
nukuu inasema hivyo.
Ndio.
Sasa vipi kwa wale ambao wanajitokeza sasa hazilani?
na kupinga baadhi ya vitu.
Sasa kinyume chake kwa hali ambayo ipo, tunazungumzia kinyume chake ambao wanazungumza na wanaonekana
Hapo ndo kuna shughuli ndugu yangu. Yaani uhuru wa watu kubomoa vitu ama kukosoa vitu umekuwa finyu. Unaweza ukawa ndio upo, lakini ile amani yenyewe ya mtu kwamba mimi nikizungumza kitu nitaachwa salama imekuwa ipo kutokana na baadhi ya matukio ambayo yamekuwa yakiendelea, lakini in which pia kumekuwa pia kuna njia ambazo zinasuggestiwa, zinapendekezwa kwamba kama ukiona jambo basi pita 1 2 3 ili tuweze kulitatua.
Na unawaza hapa na
Lakini tumeona vyama vya siasa baadhi vikiwa vinafanya baadhi ya vitu, lakini yote kwa yote inaonekana kama ni vurugu na vitu kama hivyo. Lakini mwalimu alikuwa anakazia hapa kwamba kwa nini watu wa siasa kama kuna vitu vya hovyo vinavyoendelea.
haviendi. Sasa unajua siku zote anasema sisi Watanzania hatupendi ukweli. Tunapenda yani hata kama na nishazungumza nafikiri last week kwamba mimi naweza nikasema Yusto bana, Yusto kiukweli ana uwezo mdogo darasani.
Ndio.
Hapo nimezunguka. Ila itakiwa ninyoke kwamba bana Yusto hapa bana kichwani hapana.
Ni mzembe.
Umeelewa? Ila nikikwambia hivyo, namna ambavyo utanichukulia utareact katika njia tofauti. Inawezekana umekosea, ndio nimekuambia bana hapa ulipoenda sio.
Ndio.
Ila tunaamua kwamba bana hata kama nimekosea, wewe niambie bana hapo kama umejikata kidole uniambie bana hapo umejikata vizuri.
Oh yeah. Okay.
Sinajua. Kwa hiyo tunataka tupakane matope ili mambo mengine yaweze kuendelea, tukiwa tunaamini kwamba nikiweza kuzungumza ukweli naweza nikahatarisha maisha yangu.
Okay.
Kwa hiyo tunabakia pale pale kwamba tunazungumzia rohoni zaidi, hatutaki kuzungumza nje. Kwa hiyo kuna vitu tunabakiwa navyo, tunaona kabisa hapa ni kweli hakuna kitu ambacho kinaenda sawa, ila tunaishia kuzungumza kwenye roho zetu. Lakini kukitoa kabisa kinywani, mtu anahofia kwamba kesho yangu itakuwa iko vipi.
Mimi naomba nifunge kwa kusema kwamba hii nao ni nukuu, lakini nafunga. Anasema tusichague mtu maarufu kwa sababu sisi tunachagua mtu safi, na huyu si safi.
Una sekunde kadhaa.
Kama unapenda sura yake basi nenda kanywe naye chai. Alisema hivyo mwalimu.
Aha,
Usiende na mtu maarufu. Kama ni safi basi kanywe naye chai.
basi sisi tunaenda tarehe 20 na ngapi? 24 Oktoba, Novemba, si ndio?
Novemba 27.
27. Basi Novemba hiyo, alafu tena mwakani pia inabidi tuishi kwenye nukuu.
Tusichague mtu safi.
Yani tuishi kwenye hizi nukuu ambazo tuliachiwa kama wosia na baba wa taifa.